Bwana, kuna hizi hapa picha ambazo zilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga au vipi, zikimuonesha rais wa Yanga kwa maana ya Engineer Hersi, ambapo alikutana pia na rais wa klabu ya PSG kutokea nchini Ufaransa. So hizi ni picha ambazo kwa sasa ziko peak ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakizungumza vitu vingi sana, vitu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni ile imani ambayo wapenzi na mashabiki wa Yanga wako nayo kwa rais huyu wa Yanga kutokana na hizi movement ambazo anazifanya. Utakumbuka pia sasa hivi timu ziko kwenye dirisha dogo la usajili, so anything can happen, au vipi bana? Nitakuja hapa kukusomea baadhi ya maoni na comment tofauti tofauti kuhusiana na hizi picha. Kila mtu anajua kwamba picha zilipostiwa. Sasa hapa nakuja kukupa maoni na ile trust ambayo Engineer Hersi anaitengeneza kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, au sio? So kuna comment nyingi ambazo ni mbichi mpaka sasa hivi unakuta comment ya dakika moja, dakika mbili, kuonyesha kwa namna gani hizi picha bado zinazidi kusisimua hisia za mashabiki na wapenzi pia wanasoka kutokea Tanzania, lakini na mashabiki wa Yanga kiujumla, au vipi? Kuna huyu anasema, binafsi nimejikuta ni mwaminifu kutoa ama kulipa ada ya wanachama kulingana na yale yanayofanywa na rais Engineer na uongozi mzima. Moyo wangu umekuwa mwepesi na mweupe kwenye kila jambo linalohusiana na klabu yangu ya Yanga. So yeye moyo wake ni mweupe kabisa kwenye kulipa ada, lakini pia kujitolea kwenye jambo lolote linalohusiana na klabu yake ya Yanga. Huyu anasema Engineer ni rais wa kuigwa kwa anayoyafanya, yanaleta furaha kwenye mioyo ya watu, au vipi? So ukiangalia hizi picha ni picha tofauti tofauti. Amepiga picha na rais wa PSG, lakini pia piga picha na baadhi ya wachezaji. Of course picha ambayo ina trend sana ni ya Mbappe, lakini pia amepiga na Achraf Hakimi na wachezaji tofauti tofauti, au sio? Huyu anasema tunazidi kukuombea miaka miwili ijayo mbele uje kuwa rais wa FIFA, au sio? Huyu anasema unyama rais msajili basi huyo Mbappe, huyo Ngushi mbona kama jau hivi? Huyu anasema hivyo. Natamani sana kuona Mbappe akitua klabuni Yanga, au sio? Anasema kuhusu Mbappe, kama kila kitu kitaenda sawa, taarifa itatoka, tusubiri taarifa rasmi, huku tukiendelea kulipa ada ya wanachama. Umeelewa vizuri eh? So wengi wamekuwa wakisisitiza kwamba waendelee kulipa ada ya wanachama kwa sababu rais yuko pale na wana imani nayo. Huyu anasema rais yuko duniani aise, nimefurahi Yanga African Sports Club mpaka PSG wanaifahamu sasa. Mapovu sitaki, maana makolo na wafahamu, mtakuja hapa na povu, au vipi? Huyu anasema Mbappe to Yanga, here we go. Yeah, ameandika hivyo, au sio? Huyu anasema rais omba pre-season mechi na PSG. So ndo hivyo, comment zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema msishangae kumuona Mbappe Yanga na wataarifu mapema, au sio? Huyu anasema anasikia mnamuuza Pacome Zouzoua. Huyu ameandika Pacome Zouzoua, au sio? Huyu anasema wakati huo Mangungu na jaribu tena, wapo Forodhani wanakula Zanzibar pizza na madafu, au sio? Huyu anasema wala haturingi, rais wetu kapiga picha na Mbappe, ila bosi wao alipiga picha na Gerard Pique, tukupumua, au sio? Huyu anasema marais wawili wamekutana na wametinga suti, wamependeza sana sana. Haya, biko biko njoo na economy yako, au vipi? So hivyo, hii ni trust ambayo inazidi kutengenezwa na rais huyu wa klabu ya Yanga kwa maana ya Engineer Hersi kwa mashabiki wa wananchi Yanga, au vipi, wameonyeshwa kupendezwa na hizi movement. Huyu anasema UEFA tunacheza suni au sio bana? Okay, sawa. So hizo ni comment. Huyu anasema can't wait kumpokea Mbappe Jangwani, au vipi? So ndio hivyo, comment zimekuwa ni kibao sana, comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hizi picha ambazo rais wa Yanga amezipiga huko Ufaransa, ambapo klabu ya PSG ilikuwa ikishuka dimbani, umeelewa vizuri, ambapo waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika kombe hilo ambalo walikuwa wanalipigania, na hii ilikuwa ni mechi Ya fainali ambayo ilipigwa katika dimba la Parc des Princes ambapo PSG ilibeba ubingwa baada ya kuichapa Toulouse kwa magoli 2-0. So ndo hivyo, hizo ni comment ambazo rais wa Yanga amepewa maua yake, lakini pia wananchi wakiwa na imani naye hadi inawapelekea kwamba kwa sasa hawana shaka kulipia ada ya wanachama klabuni hapo, au vipi? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.